Kinara wa Azimio Raila Odinga amemtaka Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kukoma kuzungumzia suala la kulipa ushuru, akisema kuwa jukumu hilo limepewa halmashauri ya kukusanya ushuru nchini.
Na Odinga pia akiwataka viongozi wa Kenya Kwanza kukoma kuivuta familia ya Kenyatta kwenye mdahalo, akitaka waheshimiwe. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Uwanja wa Kamukunji Kibra ndiko vigogo wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga waliandaa mkutano na wafuasi wao. Odinga aliyewasili nchini mapema leo baada ya ziara yake Nigeria, Senegal na Tanzania, aliongoza viongozi hao kushtumu matamshi ya Rais William Ruto kuhusiana na swala la ushuru.
Jamaa kila siku anaongea juu ya mambo ya ushuru. Ushuru, ushuru, ushuru kila siku. Alikuwa na wengine ambayo hawalipi ushuru. Wengine ambayo hawalipi ushuru. Ati mpaka walipe ushuru. Mpaka mliona jana mama ambaye ameheshimiwa sana, Mama Ngina Kenyatta, aliongea juu ya mambo ya ushuru. Manake mama huyu ametusiwa na hao watu vibaya sana. Wawache KRA ifanye kazi yake. Wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru, hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia haikuwa inafanya kama vile inafanya. Wachana na Mama Ngina, wachana na Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta.
Wanataka kumdhulumu Uhuru Muigai Kenyatta na kutoa hata security ya president, former president. Namwambia Uhuru, wakichukua, chukua watu yako, huwezi kuletewa driver hujui ni wa aina gani.
Odinga akisisitiza kuwa Azimio haitambui serikali ya Kenya Kwanza na kwamba wataendelea kushinikiza kujiuzulu kwa Rais Ruto.
Our stand remains that Ruto did not win the elections. He got into State House by hijacking and subverting the will of the people. He must get out. As if subverting the will of the people is not bad enough, he has proceeded to govern with absolute contempt for the people and our institutions. Tax cheats and all sorts of criminals are with Ruto right in his government. But he's pretending to be looking for criminals outside his government.
Swala la kubuniwa kwa tume mpya ya IEBC pia liliibuka, huku viongozi wa Azimio wakisema hawatakubali Rais Ruto kuongoza shughuli hiyo pekee.
Tume ya uchaguzi ni referee ambaye mpaka iteuliwe na wachezaji na timu zote mbili. Hawezi kuwa timu moja anataka kuweka yule referee. Tumekataa.
Mimi natuma ujumbe kwa Ruto. We shall not allow you to form a Ruto Electoral Commission. Hata ukijaribu kuchagua, tutaifurusha. Ukijaribu chochote, tutafurusha mpaka wananchi wafanye ile katiba inataka ifanyike.
Viongozi wa Azimio pia wamekashifu serikali wakisema imeshindwa kushughulikia swala la gharama ya juu ya maisha licha ya kuwa wanakusanya ushuru wa juu kutoka kwa wananchi. Baada ya kukamilisha mikutano tatu ya kisiasa jijini Nairobi, kinara wa Azimio Raila Odinga sasa ataelekeza mikutano hii katika kaunti za Machakos na Busia wiki hii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.